Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, hivi punde tumesikia kuwa magonjwa yasiyoambukizwa au yasiyoambukiza, yaani moyo, figo, kisukari, saratani au kansa, yanaongezeka sio tu Tanzania bali duniani. Lakini nataka niseme kwamba ongezeko hili ni kwa sababu pia utaalamu umezidi. Maendeleo huvumbua changamoto. Zamani tulipokuwa hatuna utaalamu wa kuyajua haya, watu walikuwa wanakufa bila kujua kwamba amekufa kwa sababu gani. Lakini kwa sababu tumepiga hatua kwenye utaalamu, sasa magonjwa haya tunayatambua na tunayajua. Kwa inawezekana yamezidi, inawezekana ugunduzi ndio umezidi, na kwa maana hiyo tunayajua. Lakini kama alivyosema waziri kwamba takwimu za mwaka 2016 zinaonyesha kwamba magonjwa haya yalisababisha vifo vya zaidi ya watu milioni 41, sawa na asilimia 71 ya vifo vyote vilivyotokea wakati huo. Takwimu pia zinaonyesha kuwa wagonjwa wa moyo na shinikizo la damu ndio wenye kuongoza kwa sababu au kusababisha vifo. Kwa hapa nchini takwimu zinaonyesha kuwa hizo ni takwimu nadhani za nchini kwa mwaka huo, lakini kwa hapa nchini takwimu zinaonyesha kuwa magonjwa yasiyoambukiza kwa ujumla wake yalichangia asilimia kama zilivyotajwa, asilimia 33 ya vifo vyote nchini kwa mwaka 2017, ambapo vifo vilivyotokea au vilivyotokana na magonjwa ya moyo na shinikizo la damu vilikuwa asilimia 13. Sasa hii ni asilimia kubwa sana kuacha itokee ndani ya nchi. Na ndiyo maana kwa kuzingatia haya sasa leo tuna faraja kuona kwamba au kuweza kuzindua mitambo hii miwili ya kisasa ya uchunguzi na tiba ya magonjwa ya moyo. Lengo ni kupunguza hii asilimia 13 iende chini zaidi. Na kama tulivyosikia, mtambo wa CATHLab tulioununua ni wa kisasa kabisa ukilinganisha na mitambo iliyokuwepo awali. Nami nimeingia kuona, nimeelezwa kazi yake, na ukielezwa nje bila kuona huwezi kuamini kinachotendeka huko ndani. Aidha, mtambo wa Carton 3 utatufanya tuwe miongoni mwa nchi 8 barani Afrika yenye mitambo ya namna hiyo. Kwa hiyo Tanzania tunakwenda juu katika utambuzi na tiba za maradhi. Kununuliwa kwa mitambo hii kutaimarisha uwezo wetu wa kuchunguza na kutibu magonjwa ya moyo, ikiwemo kufanya upasuaji wa moyo, uchunguzi wa mishipa ya moyo, kuziba matundu ya moyo, pamoja na kurekebisha mapigo na mfumo wa umeme wa moyo. Na haya ndiyo yanayowasumbua watu wetu wengi hapa ndani ya nchi. Lakini zamani unaposikia umeme ndani ya moyo huelewi ni kitu gani, na huwezi kuamini kwamba ndani ya moyo lazima kuwe na umeme unazalishwa ili moyo uweze kupiga. Hiyo ni engineering ya Mungu, ni engineering ya hali ya juu. Lakini sisi hatukuwa tunajua Mungu amekifanya kitu gani kule ndani, na kikiharibika turekebishe vipi. Lakini leo Tanzania tuna utaalamu huo. Ni jambo kubwa na la kushukuriwa sana. Sasa uwezekano huu haukutokea kwa bahati mbaya, bali ni kwa jitihada kubwa zilizofanyika kama alivyosema Profesa Mahalu kwamba tulianza huko awamu ya 4, tukaingia awamu ya 5, na sasa kuna yale ambayo yametwikwa kwa awamu ya 6. Lakini awamu ya 4 na ya 5 wamefanya kazi kubwa sana kufika hapa tulipofika. Mitambo hii ninayoizindua au niliyoizindua leo ni kazi ya awamu ya 5 ambayo mimi nilikuwa makamu wa rais, lakini sifa zote kwa aliyekuwa rais wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kwa namna ya pekee sana Niwashukuru pia na kuwapongeza sana uongozi, madaktari pamoja na wauguzi wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete kwa kazi nzuri wanazozifanya. Nimeingia huko ndani na nimeona uchawi wanaoufanya. Kwa kweli, kwa zamani ule ni uchawi, kwa sasa ni maendeleo ya teknolojia. Lakini kwa zamani, na tusingekuwa na ugunduzi, vifo vyote vile vilivyokufa tukirudi miaka 20, 30 nyuma, vyote vingekuwa watu wamerogwa. Vyote wangekuwa wamerogwa, wamepewa mashetani, wamefanywaje. Lakini kwa miaka hii tunajua huyo shetani kalala wapi na tuna mashine za kumtolea. So kwa hiyo, na wanaofanya hiyo kazi ni watoto wetu. Watoto wadogo wadogo nimewakuta huko ndani. Kuanzia viongozi wao, mkubwa wao ni profesa, akifuatiwa na Profesa Janabi, lakini kwanza Profesa Mahalu, Profesa Janabi. Waliobakia huko ndani ni age za katikati na watoto wetu tuliowazaa wenyewe. Kuna mambo makubwa nimeona yanafanyika huko ndani. Sasa hivi Tanzania tunajisifu kwa kupunguza sana vifo vya watoto. Sasa hivi tuna watoto 7 nadhani kwa vizazi 1000 hai. Tuna watoto 7 ndio tunapoteza. Lakini huko nyuma kama isingekuwa ugunduzi wa matundu ya moyo wakiwa tumboni, matundu ya moyo wakizaliwa, wangepotea wengi zaidi. Kwa hiyo eneo hili la Jakaya Kikwete limetusaidia sana kupunguza vifo vya watoto, ambako kule nyuma tulikuwa tunazungumzia kwashiorkor, sijui tunazungumzia maradhi gani, lakini hatukuwa tukizungumzia wanaozaliwa na matatizo ya moyo. Kwa hiyo hongereni sana wafanyakazi wote kuanzia maprofesa mpaka wote supporting staff kwa kazi nzuri mnayoifanya humo ndani. Kama tulivyosikia, tangu taasisi hii imeanzishwa, jumla ya wagonjwa 5959 wamepata huduma za upasuaji au upasuaji wa moyo kwa kutumia tundu dogo, ambapo ni watu 11 tu wamepoteza maisha baada ya upasuaji, sawa na asilimia 0.2. Mwandishi mkongwe wa vitabu wa Marekani Bwana Elbert Hubbard aliwahi kusema, "One machine can do the work of 50 ordinary men, but no machine can do the work of one extraordinary man." So hii inaonyesha kuwa pamoja na mitambo iliyopo, kazi kubwa inafanywa na madaktari. Maana mitambo haifanyi kazi yenyewe, inaendeshwa na madaktari, inatumiwa na madaktari na wanaitumia ipasavyo. Uwepo wa mitambo hii, wasingeitumia ipasavyo, vifo vingeongezeka. Lakini kwa sababu tuna wataalamu waliofunzwa wakahitimu, wanatumia hiyo mitambo tunayonunua ipasavyo. Wakitoka hao, kuna wale ambao wanalaza wagonjwa, wanasimamisha mioyo. Ukisikia kusimamishwa moyo, unakufa kabla moyo haujasimama kwa kweli. Lakini tunaambiwa huko ndani watu wanasimamishwa moyo kwa masaa 4, masaa 6. Watu wanauchambua moyo, na wakimaliza moyo unaamshwa tena, mtu anarudi kwenye uhai. This is a noble job. Kwa kweli ni kazi kubwa, ni kazi ya, sijui niseme niipe sifa gani, niipe sifa gani? Siwezi kukufuru kufika kwa Mungu, lakini ni kazi kubwa sana inayofanywa humo ndani. Lakini wafanyaji ni nani? Ni watoto wetu wa Kitanzania. Kwa hiyo mimi sina budi kuwapongeza na kuahidi kwamba fanyeni kazi. Changamoto nyingine mmenieleza kule ndani, tutakwenda kuzifanyia kazi. Nimeoneshwa mpaka picha, madaktari wamefanya kazi usiku, wamechoka, wamebanza kwenye kipembe, wamelala. Sasa huyo aliyekwenda kuwapiga picha sijui ni nani, lakini walistahiki kulala. Mwingine yuko ngazini hoi, kalala hapo hapo ngazini, lakini amelala anapumzika, anasubiri alfajiri mapema, kuna operation nyingine zinaendelea. Kwa hii ni kazi kubwa, hongereni sana.
Waswahili wanasema mcheza kwao ufanywaje? Basi na serikali yenu itaangalia maslahi yenu kwa kweli. Mmeokoa gharama nyingi sana za kutibu wagonjwa hawa kama tungepeleka nje, kama alivyosema waziri wa afya hapa. Mmeokoa pesa nyingi sana. Na katika huduma mnazozitoa hapa, nimeelezwa kule ndani kwamba kuna huduma zinatolewa kwa wale wenye msamaha wa serikali, hasa watoto wengi wanatibiwa kwa msamaha wa serikali. Lakini pia kuna makundi maalumu ambayo wana msamaha wa serikali. Sasa kuna ombi kwamba wale wanaotibiwa kwa msamaha wa serikali wangepelekwa nje au wangelipiwa hapa Jakaya Kikwete, zingelipwa pesa hizi. Basi kati ya hizo angalau asilimia 50, 30 tugaieni tuendeleze huduma. Nataka kuambia waziri wa afya hilo liangalieni. Liangalieni kwa idadi ya watu wanaotibiwa wenye msamaha, basi angalau asilimia 30 kwa kuanzia irudi kwenye hospitali hii ili kuendeleza huduma. Nimefarijika kusikia pia kwamba miongoni mwa wanaotibiwa wanatoka nchi jirani. Wanatoka Burundi, Komoro, Ethiopia, Malawi, Marekani. Wako hapa wamekuja na wametibiwa. Misri, Rwanda, Uganda na Ugiriki wametibiwa ndani ya taasisi hii. Hii ni hatua nzuri kuelekea azma yetu ya kuifanya Tanzania kuwa kitovu cha utoaji huduma za kibingwa na ubingwa bobezi barani Afrika, lakini pia kukuza utalii wa matibabu. Kwa mujibu wa utafiti wa Patients Beyond Borders, inakadiriwa kuwa kila mwaka takriban watu milioni 14 hadi 16 husafiri kutafuta huduma za matibabu sehemu mbalimbali duniani, ambapo inakadiriwa wanatumia kiasi cha dola za Marekani bilioni 45.5 hadi bilioni 72. Lengo letu nasi kuvuna sehemu ya pesa hizi zinazozunguka duniani zije hapa Tanzania. Napenda pia kutumia fursa hii kutoa shukrani nyingi kwa nchi mbalimbali marafiki ambao wanashirikiana nasi katika kuimarisha huduma za moyo za kibingwa bobezi ikiwemo Australia, China, Falme za Kiarabu, India, Israel, Marekani, Misri na wengineo. Kama nilivyosema awali, nimefurahi baadhi ya mabalozi hao wako hapa na sisi na wanashuhudia maendeleo yetu leo. Naomba mpokee shukrani zetu za dhati na tunawasihi sana mzidi kushirikiana nasi. Ndugu zangu, dhamira ya serikali ni kuboresha na kuimarisha upatikanaji wa huduma za afya nchini. Hivyo basi, mbali na ununuzi wa mitambo hii ya taasisi ya moyo, tumeimarisha pia huduma za afya kwa magonjwa mengine yasiyokuwa ya kuambukiza ikiwemo kisukari na saratani. Amesema vizuri Mheshimiwa Waziri hapa. Kwa mfano, nakumbuka mwezi Machi 2019 wakati nikiwa makamu wa rais, nilizindua mashine ya kisasa kabisa ya tiba ya mionzi inayojulikana kwa jina la Linear Accelerator au LINAC iliyogharimu shilingi bilioni 9.5. Aidha, serikali imetoa kiasi cha shilingi bilioni 14.5 kwa ajili ya kusimika au kuweka mtambo wa PET scan pale pale Ocean Road. Vile vile tumeimarisha huduma za matibabu ya figo katika hospitali ya taifa Muhimbili na Benjamin Mkapa, na pia kuanzisha huduma za ugonjwa wa selimundu katika hospitali zote mikoani. Sambamba na hilo, serikali hivi sasa inaendelea na ujenzi na upanuzi wa ukarabati wa miradi 22 ya miundombinu ya hospitali za rufaa za mikoa, kanda na hospitali maalum, vikiwemo vyumba vya wagonjwa wa dharura na mahututi kwa gharama takriban shilingi bilioni 193. Aidha, kwenye bajeti ya mwaka huu Tumepanga kuendeleza ujenzi wa hospitali za wilaya 99 na kuanza ujenzi wa hospitali mpya za wilaya 28. Kukamilisha ujenzi wa vituo vya afya 52 na kuanza ujenzi wa vituo vipya 121 na pia kukamilisha ujenzi wa maboma ya zahanati 763. Gharama za ujenzi wa miradi hii ni shilingi bilioni 198 milioni 150. Zaidi ya hapo, tumetenga shilingi bilioni 263 kwa ajili ya kununua dawa, vifaa, vifaa tiba na vitendanishi. Na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wa Afya, tumetoa kibali cha ajira za watumishi wa afya wapatao 3337. Ni matumaini yangu kwa hatua hizi zitapanua wigo, zitaboresha na kuimarisha utoaji na upatikanaji wa huduma bora za afya nchini. Mheshimiwa Waziri wa Afya na waheshimiwa wote mliopo hapa, kabla sijahitimisha hotuba yangu, napenda kutumia fursa hii kwanza kuhimiza Wizara ya Afya, madaktari, wauguzi pamoja na watumishi wote wa afya kuhakikisha mnaitunza na kuwa na utaratibu wa kufanya ukarabati na matengenezo ya miundombinu ya mitambo inayojengwa na kununuliwa na serikali katika maeneo yote. Waswahili wanasema kitunze kidumu. Nimefurahi kuona ndani ya taasisi hii kuna mafundi ambao watakuwa wanafanyia marekebisho mitambo hii, lakini pia kuikagua muda baada ya muda. Na ni watoto wetu tu wadogo sana. Yule fundi yuko wapi? Hebu asimame tumuone. Kale kule. Ana wenziwe kama watatu, nimeambiwa ndani ya taasisi hii wako wanne, ambao muda wote wako hapa kuhakikisha mitambo tuliyoinunua inatumika ndivyo kwa viwango vinavyotakiwa kutumika na kurekebisha pale ambapo inataka kurekebishwa, lakini pia kuifanyia service za kila muda pale inapotakiwa.